Kabla ya uchaguzi wa Marekani wa Novemba 3, Rais Donald Trump huenda akapata ushindi kupitia wa Republican katika baraza la Senate ambao wanatarajiwa kumuidhinisha Jaji Amy Coney Barrett ambaye rais alimteua kuwa jaji ajaye katika mahakama ya juu ya Marekani. Wademokrat wamepinga uteuzi huo wakisema haukutakiwa kuendelea kwa vile umefanyika karibu sana na siku ya uchaguzi. Upigaji kura katika Senate unakuja wakati makamu rais wa zamani Joe Biden, Mdemokrat, anaongoza katika ukusanyaji maoni nchi nzima katika juhudi zake za kuwa rais ajaye. Lakini kinyang'anyiro kinaonekana kuwa na ushindani mkali sana katika majimbo muhimu ambayo huenda yakaamua matokeo. Swala moja katika vichwa vya wapiga kura wengi ni majibu ya taifa kwa COVID-19, ugonjwa unaosababishwa na virusi vya korona. Makamu Rais Mike Pence anasema ataendelea kufanya kampeni wiki hii licha ya washauri wake wa karibu kugundulika wamepata maambukizi ya COVID-19. Swala hili limekuwa ni shida kwa Rais Trump, amesema Chris Christie, Mrepublican governor wa zamani wa New Jersey, ambaye pia aligundulika ameambukizwa virusi vya korona hivi karibuni na kulazwa hospitali.
If it looks like it's going well and it's diminishing, you're going to get the credit.
Kama itaonekana kwa mambo yanakwenda vizuri na yatakwisha, utapata sifa.
But otherwise, you're going to get the blame. And I think it's been the single toughest issue for Donald Trump to deal with in 4 years.
Kinyume na hivyo utalaumiwa. Nadhani ni swala moja zito sana kwa Donald Trump kukabiliana nalo katika kipindi cha miaka 4, na huenda likawa ndio mwamuzi kwenye uchaguzi.
You're going to get the blame. And I think it's been the single toughest issue for Donald Trump to deal with in 4 years and maybe determinant for the election. We'll see.
Tutaona.
Kampeni zote mbili zinafanya juhudi za mwisho mwisho wiki hii ili kushinda mioyo na imani ya wapiga kura ambao bado hawajaamua kama wako katika kampeni moja au nyingine. Rahm Emanuel ni Mdemokrat, meya wa zamani wa Chicago na mkuu wa zamani wa utawala wakati wa enzi ya Rais Barack Obama, anasema.
And I think that what has always been the case is that Donald Trump is a centrifugal force.
Nadhani siku zote kile ambacho kilikuwa kwa Donald Trump ni kwamba amekuwa ni nguvu yenye msukumo maalum.
Those who care about him are going to show up. Those Democrats who've been angry over the last 4 years, they're going to show up.
Wale wanaomjali watajitokeza. Wale Wademokrat ambao wamekasirishwa kwa miaka 4 iliyopita nao watajitokeza.
And that the other voters that Joe Biden needed to win have been exhausted by years, they're going to show up.
Na pia kuna wapiga kura wengine ambao Joe Biden alikuwa anawahitaji kushinda na wamechoshwa na miaka hii mitatu na nusu, miaka 4.
And that the other voters that Joe Biden needed to win have been exhausted by these 3.5, 4 years. They are tired.
Wamechoshwa, hawamtaki Donald Trump katika maisha yao.
They don't want Donald Trump.
Wakati watu wanaendelea kupiga kura, taifa kwa pamoja limebana pumzi, wakiwa katika hali ya wasiwasi juu ya nani atakuwa rais ajaye wa Marekani. Khadija Riami, VOA, Washington.